Jana tulidaria masala madha baada Ramadhan. Hili ni suala ambao kwamba kila mwenye akili halitumii katika mambo ya kidunia peke yake. Wajua katika dunia mtu kwambia nimeshapanda tavuna, ndicho nitakachokivuna. Mmekwenda baharini, ndicho nilichokipata. Wenye maduka hawa kina Abdul Hakimu, kina Abdurrahman Marusi, wote sasa yao watakaohesabu Ramadhani nimeuza nini mwaka huu na mwaka yana. Je, biashara ilikuwa vile vile? Ikiwa imezidi nilifaulu wapi? Ikiwa imepungua nilifeli wapi? Kila mtu katika nyanja zake, lakini mimi na wewe ni Waislamu, na mimi na wewe tuna malengo katika hii dunia, si kupata biashara, si kupata ulimwengu, ni kuipata akhira. Tumevuna nini katika akhira yetu katika hii Ramadhani? Kipi tumekizidisha? Tumekurubia kiasi gani zaidi kwa Mola wetu? Tumekurubia kiasi gani zaidi katika pepo? Tumekurubia kiasi gani zaidi katika radhi za Mwenyezi Mungu? Na tumekimbia kiasi gani zaidi kukimbia hasira za Mwenyezi Mungu na kukimbia moto? Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliporudi malaika, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna lillahi malaikatan sayahina yabtaghuna hilaqu dhikr fa idha wajaduha qalu halumma ila bughyatikum. Mwenyezi Mungu ana malaika tourist, lakini tourist hao hawazengei magofu. Na cha ajabu kwamba sisi wana wazungu huzengea magofu, huzengea nyoyo ambazo nyoyo zenyewe magofu wakaziharibu. Mtu hujenga nyumba zuri atashindwa kujenga nyumba ngofu? Lakini huzengea zile nyoyo ambazo kwamba hazina imani, nyoyo magofu wakaziharibu. Angalia wanavyotuharibia vijana zetu. Mambo ya wazungu wapenda huku makwetu, hawapendi makwetu bwana. Kuna raha gani huko? Mbona wakwetu walipokwenda huko hawataki kurudi? Huku na raha, lakini wana muhima wamefungamanishwa nao, nao ni kwa kuwapoteza, kutupoteza sisi. Siku watu ushindwa kutengeza. Wapenda sana amu haswa wakia watu kwa zile zijahazi, wapenda zijahazi. Watu hutengeza maroketi na manini, ushindwa kutengeza kijahazi. Tuteze akili tu hapa. Sasa Mwenyezi Mungu pia ana malaikatan sayahin, malaika tourist, lakini hao malaika hawa sikiza, kama hawa wazungu hawa kazi yao ni tourist, kuna zitu zengea. Yabtaghuna hilaqu dhikr. Mtume swalla sallam asema hao malaika kazi yao hutafuta zigaro za elimu, zigaro za dhikri, za kumtaja Mwenyezi Mungu, zigaro za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakipata mahala watu wamekaa usomeshana, mwambie halumma ila bughyatikum, andoni ile mtafutao hii hapa. Kama hawa wazungu wakipata sehemu kwambia haya huku amu huku mashallah watu usomeshwa sana dini, ndoni hapa. Waateni watu sasa wasiwe na hamu na dini, wala wasiwe na hamu na watu wa dini. Kwa hiyo zita ziliyoko ni mwanzo mtu asiwe na hamu na dini, lakini kabla ya hapo yule mwenye dini, hawa mashekhe, kuna mashekhe siku hizi? Hakuna mashekhe, basi kuwa wewe. Kama hakuna, kuwa wewe, wewe humo na humtaki mwingine. Mtume swalla sallam alisema wala takunil khamisa, natija yake fatahlik. Ngaa ikiwa wewe hukusoma kuwa mwanafundi, ikiwa hukuwa mwanafundi kuwa msikilizaji darasani pia huendi, basi angalau kuwa muhiban, wale wendao washajiishe. Wewe hukusoma, wewe husomeshi, wewe husomi, wewe huhudhurii pasomeshwapo, wewe huwapendi wasomao, basi wala takunil khamisa fatahlika. Natija ya mwisho ndo huwa hiyo. Hakuna mashekhe siku hizi, kuna mashekhe mashehena na kuna mashekhe, mashekhe gani hao? Mashekhe wenyewe wapendani. Sasa anda wewe kuwa shekhe, anda wewe kupenda, anda wewe na sisi tutakufuata, jazakallah khair. Lakini wewe humo na hutaki aliomo pia humtoa. Nasallallahu salama wa talafi. Sasa wale malaika kazi yao tafuta zikao kama hizi, wakizipata waambia haya, halumu ila bughyatikum, ndoni katika matakwa yenu. Si nyinyi mlikuwa kutafuta hizi hizi ndizo handoni. Wakashuka wakaketi. Bali katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ma jalasa qaumun fi baiti min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna fima bainahum, hawatoketi watu msikitini wakasoma Qur'ani na wakafundishana. Sikia natija yake, illa nazalat alaihimul malaika, illa haffat alaihimul malaika. Yani subhanallah, nyi mketizia utoa darasa, Mungu waambia malaika, nyi kazi yenu kunabudu mimi, hiyo ibada yenu nendeni mkaketi na hawa. Yani ibada yao kutuzunguka sisi. Haffat, huwazunguka wao malaika. Haffat alaihimul malaika, huwazunguka. Yani malaika huwetwa waate ibada, alokuwa kwenye rukuu hata kurukuu, alokuwa kwenye sujud nenda kule, wale waketizio utoa darasa wale, nenda mkawazunguke. Wanazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma, la tatu ya salam, wa dhakarahumullahu fi man indu. Ha? Lau ungejua ibara hii ungeata tena darasa. Jua manake wa dhakarahumullahu fi man indu. Leo kuna mtu tutasikia bwana nikatie hicho kipande, ametajwa na rais au ametajwa sijui na kiongozi au ametajwa na shekhe pia. Shekhe amenitaja swali kwa jina lako. Sikiza, Mwenyezi Mungu Mtume swalla sallam asema ukikaa kwenye kikao cha kufundishana Mungu hukutaja, Mungu Allah hukutaja. Kuna zaidi? Kuna raha zaidi ya hiyo? Kuna kitu muhimu mtu atakiwa awe nacho zaidi ya hicho? Wa dhakarahumullah, ya salam. Lakini hili neno la kutajwa na Mungu kwako lina uzito gani? Kwenye moyo wako walihisi ni jambo gani? Lao lingekuwa lina uzito hili, ungekuwa wewe tashtaku taraban, yani ukisikia kuna darasa mahala watoka mbio. Kwa sababu gani? Uende utajwe na Mungu. Allah yadhkurak. Nani mimi nitajwe na Mungu? Tena yuwa kutaja Mungu fi man indu, kwa wale walioko kwa Mungu. Kila yule ambaye uko kwa Mungu amemwalika akamweka kwenye hadhara yake, mwambia umemuona fulani leo, umemuona Taha uko kwenye kikao changu, umeona fulani uko kwenye kikao maadhi, ule ule uko kwenye kikao changu. La ilaha illa Allah, tajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa malaika ambao kwamba kazi yao huzengea hii, wanaporudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wauliza, na yeye ajua kila kitu, lakini basi tu ataka kujua, je, malaika wa maelezo yao ndio yale yatakayo mimi? Sio kama mtu utatuma polisi sijui kisha uombe kwa kupe ripoti, oh, ripoti nzuri. Mungu ajua kila kitu kabla huyampa. Sasa kiwa ripoti nzuri, pengine amedanganywa, wale waliokwenda kule wamebadilishwa badilishwa, wamekuletea ripoti nyingine, nendani kamwambia mdosi wako, mwambie hakuna kitu, hatukupata kitu, na wao wakija hatukupata kitu, khalas. La, malaika wajua kwamba Mwenyezi Mungu ajua kila kitu, lakini lazima wapeleke habari zile zile ambazo kwamba ndizo Mwenyezi Mungu azitakao. Mwenyezi Mungu awaulize, kaifa wajadtum ibadi, mmewakuta vipi hawa waja wangu? Wakamwelezea walikukutaja wewe, wakifundishana Qur'ani, wakisomeshana mambo ya kheri, wakihimizana kushikana, wakihimizana. Yahi, usikae vikao vahimizana watu kutukiana. Tahadhari na vikao vinaohimiza watu tukie ule, tukie ule, ule afai, ule hangi peponi, ule sijui na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sema mwisho Mwenyezi Mungu atawauliza, mamadha yasalun, wana maombi gani? Sema yasaluna aljanna, muomba pepo. Ambie hal raauha, wameiona hiyo pepo atakaiomba? Sema la, la, hawajaiona. Mwenyezi Mungu awaulize malaika, kaifa law raauha, kiwa wao omba pepo hawajaiona, hawangeiona? Malaika wamwambie lakanu ashaddu laha talaba, wangekuwa itaka sana, hawaoni sasa ndo ngumi zingeruka, kila mmoja ataka pepo. Watu misikitini hakutui kunani jamanini, misikitini watu kila mmoja ataka pepo, hakuna time. Watu kwenda madukani, watu maduka time kidogo tu, uko wapi huyu bwana, wako msikitini, nani bwana ataka pepo? Hawi, ni ile hatuyaiona wallahi pepo. Lakini kweli katika kweli Muislamu au muumini atakiwa hamu yake awe sana katika kufanya ibada ni pepo.
Hii ni kushaukishwa wale watu wa duni wasiojua dhauqiyat. Lakini haswa angalia Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib aliulizwa akaambia, waweza kunisifia mimi neema za pepo? Akaambia la, siziwezi. Akaambia kwa nini? Akamwambia ikiwa neema za dunia wewe nisifia mimi dunia neema za dunia. Akamwambia siwezi, nyingi sana. Akamwambia ikiwa Mwenyezi Mungu anena qul mata'u dunya, huwezi wewe kuzisifu. Mimi nitaweza kuzisifu za peponi, za duniani zilizoambiwa kalili wewe huziwezi. Lakini mimi nitakufupizia nikwambie neema za peponi kwa ufupi tu. Fiha Muhammad, fiha Muhammad. Katika neema ambazo kwamba mimi naziona ndio neema kubwa katika neema kwamba kuna Mtume Muhammad sasa. Haikutoshi wewe neema kama hiyo? Iko neema nzuri zaidi ya hiyo? Na ndio ukaona maswahaba walikuwa wanamwambia ya Rasulullah, niombee na mimi niingie peponi. As'aluka murafaqataka, lengo si kuingia peponi, lengo ni kuwa na wewe. Na ndio ukaona hata yule mwanamke una akili kushinda wanaume wengi, alimwambia Mwenyezi Mungu Rabbi ibnili indaka. Hakumwambia baitan mwanzo, alimwambia Rabbi ibnili indaka, mimi nitaka kuwa kwako. Kisha kuwa kwako ndo nataka nyumba. Mwanzo niwe kwako, nyumba baadaye. Kupewa nyumba tu kama siko karibu na wewe haina maana nyumba hiyo. Kupewa nyumba ikiwa haiko karibu na wewe haina maana nyumba hiyo. Muhimu ni ukaribu wako wewe, hata kama nitalala nje, lakini niwe karibu na wewe. Ya salam, angalia watu walivyofahamu sasa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba wengine hamu yao wao basi kwamba ametaka pepo, ataka zile neema zitayo, ataka shizi, sijui ataka asali, ataka maembe, ataka haya haya, Allah Allah atakusifia, utaipata hayo. Kaifa law raauha, wangekuwaje basi wangeona hiyo, wangeiona hiyo pepo. Watu wa kawaida tu wangekuwa upigania kwa kuingia peponi, lakini watu waliomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wao hata hazungumzi pepo, wao mzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi nitakuwa na Mtume peponi? Basi yeye ataka hilo tu, yeye ataka kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukaona wale waliotoa mashairi wasema Rabbi tutie peponi pamoja naye, amini. Maanake lengo pamoja naye, lengo si peponi. Tosha mwingia peponi. Utamsikia Muislamu kwambia mitosha nikiingia peponi hata kule tini tini. Hey, wewe hata penda kula tu, yallah bismillah twende. Lakini ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamu yake ni Mtume. Rabbi tutie peponi pamoja naye, amini. Na ukweli ukiwa hamu yako wewe ni amini, utaingia naye amini. Na ndio ukaona hata yeye Mtume Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi alitufundisha sisi, idha sa'altumul janna, yani nyinyi mkitaka kuingia peponi msiombe kuingia peponi, tuombani kuwa na mimi. Fasalul firdausal a'la, mukiomba ombani kwa nini tuombe firdausal a'la? Kuna mafeni mazuri, kuna AC, kuna chakula kizuri, kuna 5 star. Fa innani fiha, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa innani fiha, sababu mimi niko hapo, mimi nataka nyinyi muwe na mimi, nyinyi nataka mimi hamu yenu ni mimi, msiwe hamu yenu ni zakula na hurlaini sijui na nini na nini. Ya akhi, hizo zote atana nazo. Panua mashahidi yako, ya fikra yako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innani fiha. Sasa malaika umwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, hawa hawajaiona hiyo pepo, na wangeiona hawa, ingekuwa mtu hana tena time. Rahma, mtu hana hamu ya mkewe, hana hamu ya watoto, hana hamu, yeye hamu yake nataka pepo tu, nataka pepo. Subhanallah. Usishangae ukimwona mtu saa zote kama alivyosema mwenye Mtume SAW sallam, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi idha kharaja minhu hatta yauda ilayhi. Hamu yake ni msikiti tu, msikiti tu. Leo hana la man dhaq tak. Umar bin Abdul Aziz aliwaambia watu, Khalifa ar-Rashid, al-Khalifa al-Khamis, alikuwa akinena inna li nafsun tawaqa dhawaqa, minna nafs tawaqa dhawaqa, yatamani na yaonda, kullama dhaqat taqat, kila ikionda utamani yu zaidi, kila ikionda ladha ya dhikri yatamani sasa ladha ya sala ala nabii, ikionda sala ala nabii yataka tahmid, tasbih, tahlil, kullama dhaqat taqat, kile. Lakini we sasa, mimi na wewe tujiulize swala, hal dhuqna shay'an fi Ramadhan?
Kuna kitu tumekiona tamu ya ibada? Kuna ibada yoyote tumeona utamu wake ndani ya Ramadhani? Kama umeona utamu wake, mbona waata? Jibu kila mmoja, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua. Kipi unakiona ntamu ndani ya Ramadhani? Kwani mwingine utaweza kuuliza swali, kwani hunu ui unaokunwa haya mataza tunaokunwa Ramadhani, huwezi kuyanwa nje ya Ramadhani? Maana ntamu mno. Wewe unta tamu ya mataza tu. Kuna matamu ya ladha ya Qur'ani, ladha ya darasa kama jana tulivyozungumza, ladha yake. Mbona hui malanti wewe kwenye kusikiliza madarasa huyaiondea ile tamu ya Qur'ani, lakini ungeiona ile ladha ya Qur'ani. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, law anzalna hadha alquran ala man ala jabali, hali yake ingekuwa la raaitahu khashia, jabali lingenyenyekea. Mimi na wewe bado tunyenyekea paka leo tena, mutasaddian min khashyatillah, si mambo ya siri siri, paruanja. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas, henda tukikuwapiga mfano la'allahum tafakkarun, henda katia fikra kama salala, basi mimi hushindwa hata na jabali, mimi hushindwa hata na majiwe. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa inna min alhijarati wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Salala, wewe moyo wako uwekezwe jambo gani tena? Hauoni tamu Qur'ani, hauoni tamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hauoni tamu. Wewe utapata lini wewe ladha? Malaika wakaulizwa swala la pili. Tumejua hawa huomba pepo. Kitu gani wao wanakiogopa? Sema yastaidhuna minan nar, hujilinda na moto. Na ndio ukaona wazee wetu wametuwekea dua, Allahumma inna nas'aluka aljannata wama qarraba ilayha wa na'udhu bika min sakhatika. Unasemaje ile? Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Ndio dua muhimu sana, ridhaka. Wanaangalia angalia angalia, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna. Mwanzo ni ridha, janna ni baadaye. Hamu yako wewe ni ridha, ukipata radhi umepata pepo. Kisha wanaudhu bika min sakhatika, usiogope moto, ogopa hasira za Mungu, usiogope moto wa Mungu. Moto ni madhari ya hasira, moto ni madhari ya hasira. Kiche tunaostahiki kuogopewa ni hasira yenyewe ya Mungu, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambia ya Rab, hawa kazi yao hujilinda na moto. Anasema hal raauha, wameuona? Bado. Kaifa law raauha, hebu niambie, wangeuona huno moto, kanu laha ashaddu haraba, wangekuwa waukimbia zaidi. Suala, sisi tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam,
اللهم صل وسلم.
kaifa law raainahu, Allahumma salli sallam. Hebu sawirisha wewe umpendao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wampenda kweli ungemwona Mtume. Malaika wamwambia Mwenyezi Mungu, hawa waiomba sana pepo na hawajaiona. Mungu amuuliza, vipi wangeiona hii ni pepo? Sema wangekuwa saa zote uomba pepo. Leo ule anayemtamani Mtume swalla sallam
اللهم صل.
angemuona Mtume angekuwa vipi? Sawirisha. Ama wewe ambaye kwamba bado mapenzi ya Mtume hayajaingia kwenye roho yako, washangaa ukimwona mtu saa zote ni Allahumma salli sallim alayhi, Allahumma salli sallim alayhi, Allahumma salli sallim alayhi, wamwona huyu mezidisha. Mwenyezi Mungu atuambia, malaika wamwambia Mwenyezi Mungu, wangeiona pepo wangekuwa ashaddu laha talaba, wangeitaka sana hiyo pepo, kwamba si hatujaiona hii namna tunaombavyo. Fikiria pepo na mtume wapi na wapi? Kuna muumini yoyote aweza kunena mimi kwangu pepo muhimu kushinda mtume? Hayawa na imani, hayawa na imani. Sasa itukue hii hadithi kwamba watu waiomba pepo hawajaiona, wangeiona wangekuwa waipenda sana. Na watu wampenda mtume swalla sallam hawajamuona, wangemuona. Ya salam. Lakini Mwenyezi Mungu hatutukosesha mapenzi yake, atuhuishe twampenda yeye na atufishe twampenda yeye na asikusoshe kumuona yeye hapa duniani na kesho akhera. Hakuna kitu muhimu kama Kumpenda Mtume na kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu ajalie wale ambao hawayamuona, Mungu ajalie na wao wamuone, na walomuona Mungu awazidishie kumuona. Ni kitu ambacho kwamba sijui kama utatamani tena uone kingine baada ya kumuona yeye. Na yeye alituambia bakhta man raani wa man raa man raani, na akasema wailul liman lam yarani yawm alqiyama. Ikiwa kuna adhabu kubwa ni kutomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu asitukoseshe, Mungu atujalie tuuone. Ukiwa na hamu na yeye utamuona. Maana yake amesema man raani fil manami faqad raani haqa, ukiniona usingizini umeniona kweli. Na hakutwambia haya ila kwamba tuwe na hamu ya kumuona yeye, tumuone kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malaika kutafuta hilaq kama hizi, zitengo kama hizi, lengo na madhumuni ili atuoneshe sisi kwamba zitengo kama hizi msizione kwamba watu hawazithamini, lakini Allah anazithamini. Lakini je, wewe wathamini kithaminiwacho na Mungu? Wakitambua? Mtu leo atakwambia bwana, leo tumealikwa bwana, kuna uwalishi wa governor bwana, watu maalumu tu, wametagua watu maalumu tu. Wallahi la governor wala waziri wala wewe, tukue wewe wale viongozi wetao wewe, viongozi mvinyozi mvinini, hawasikilii ushri mishari kama uwalishi huu. Wewe wajua kama huwezi kwenda katika mkutano wa kiongozi wa serikali bila uwalishi wake, je, utakwenda kwenye mkutano wa Mungu bila uwalishi wa Mungu? Nani alonijalia mimi na wewe tukaja na mwingine akamkosesha? Kwani sisi mwerevu sana, tuna akili sana mpaka tukahudhuria hapa darasani, wale wengine mwainga sana? La, hikmatullah, tawfiqun min Allah. Mungu tu ametaka kutuwafikia sisi tuhudhurie, na wengine ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi wafiqna lilkhair, yeye ndo ametuwafikia sisi tukaja, na wale wengine hakuwafikia wasije. Yule akaona hichi mbora, yule akaona hili mbora, yule akaona. Mungu akakujalia wewe ukaona hakuna bora kama hili. Hilaqu dhikr, kwenye vikao. Sasa vikao kama hivi, wewe ulikuwa Ramadhani ukivipenda, pengine ukitoka darasa la dhuhuri utakwenda darasa la alasiri. Madha dhukta, umeonda kitu gani? Tumeeleza hapa hadithi nyingine kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalia malaika waje wakuzunguke wewe upate sakina. Hakuna kitu mwanadamu akitafutao kama sakina. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia masala ya kuoa, alituambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum. Hakuna masala mengine, hakuna taskunu, pate sakina. Na ndio alimwambia Mwenyezi Mungu, alimwambia Adamu, ya Adamu uskun, manake tulia, anta wa zawjukal. Bila utulivu hakuna ndoa, hakuna faida ya kuwa na mke. Ikiwa wewe ukitaka kwenda nyumbani husoma dua zote, na yeye akiwa wewe hurudi husoma dua zote, nyi hamuyaoana, mmefunga ndoa tu, lakini hamuyaoana. Asli ya kuoana litaskunu ilaiha, wewe utulie kwake yeye na yeye atulie kwako wewe. Ikiwa mmoja hayatulia kwa mwende, hawayaoana. Na ndipo pale mimi nikawazungumza siku zote, si kila wanaoshare kitanda wanashare hisia. Inaweza kuwa ni wakati wa kitamaniana kama hayawani, ila sisi hatuwezi kufanya kama hayawani mpaka kwa harusi. Lakini aweza kuwa wewe umelala naye na umemzalisha, lakini akili iko kule na yeye akili iko kule, wewe ikiwa uko matondoni uko shela. Kila mmoja kullu hizbin bima ladaihim, hamuyafikisha yale malengo yatakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma, wakafinikwa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu muhimu sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja rahma asema lan yadkhula aljannata ahadukum biamalihi, hakuna atakayeingia peponi ati kwamba amefanya tu ibada. Akamwambia wala anta ya Rasulullah, akasema wala ana ya Rasul, wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin min, ila Mungu akinifunika na rehma zake. Na katika hadithi kuna bwana mmoja sahihi aliitenga akakaa sehemu kufanya ibada miaka 1000, basi taki kutangamana na watu, nataka kufanya ibada tu. Alipokufa Mwenyezi Mungu akamwambia ya abdi udkhulul jannata birahmati, akamwambia bal biamali, ingia peponi kwa rehema zangu. Akamwambia na zile mali zangu mimi nilizofanya, mimi nitaingia kwa mali zangu bwana, mmefanya mambo mimi.
Mimi nimeitenga na watu bwana kufanya ibada, kisha unaniambia mimi niingie peponi kwa rehema zako. Kama ule yani mtu umelipa tikiti kisha kwambia ah, mwateni urafiki yangu, mwateni rafiki yangu, mmelipa mimi bwana. Urafiki wako mmeshalipa mimi. Rafiki ungeniambia kabla hapo. Mmefanya ibada mimi mpaka mmekimbia watu, wanawake sitaki, marafiki sitaki, mmekuja kuiketia mahala pweke mimi. Hula zikoma tu huku. Tunaambia mimi ingia peponi kwa rehema zangu na mimi ibada zangu nilizofanya. Mja wangu ingia kwa rehema zangu, mwambie si ibada. Mwenyezi Mungu amwambia malaika, ya malaika, haya muhesabieni neema ya jito, ametekeleza haki yake. Simamishwa tu neema ya jito. Akiona mwambie ya Rabbi, basi tosha, bal bi rahmatik, nitaingia peponi kwa rehema zako. Hakuna kitu kama rehema ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo kitu peke yake ambacho kwamba kipana zaidi. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rehema za Mwenyezi Mungu. Ajabu kwamba mtu mkatisha mtu na rehema ya Mwenyezi Mungu. Na yeye Mwenyezi Mungu angalia katika khitabi ya utamu, qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Unajua maana asrafu? Maana hakuna asolifanya, ndio maana asrafu. Israfu ni kupita mipaka. Kama watu hunwa shizi tupa moya, wewe una zaidi ya 11. Yani kutupa mipaka iwe haina, yani waambie wale waja wangu ambao kwamba hawakuna walolisaza katika mabaya, la taqnatu min rahmatillah. Bado sijakwambia mimi sikutaki tena, sijakwambia mimi na wewe hatusiulizane tena, kwa sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba, mimi ndo kazi yangu. Bora tu wewe niambia mimi kusamehe, mimi huko kusamehe kazi yangu, lakini wewe wataka kusamehewa. Sasa ajabu wewe uambie wewe mgi peponi, akhi yako wewe mwenye pepo ametuambia yaghfiru dhunuba, wewe hutaki wewe mtu asamehewe? Subhanallah. Hii yaitwa ataali ala Allah, kuingilia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo asamehewe, leo ingi peponi, wale la ilaha illa Allah. Umeambiwa hakuna nafasi, au atakutukulia yako wewe. Pepo Mungu ameisifu jannatun arduha samawati wal ard, si kama mbingu, an zaidi ya samawati wal ard. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kila atakaye kumcha Mungu ataingia, na kazi ya kuingiza watu peponi ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rahmati wasi'at kulla shay. Kwa hiyo ni muhimu sana tuangalie sisi katika hii Ramadhani kipi tumekipata, tusiatane nacho. Azamta, arafta, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia sahaba, arafta falzam, umejua kwamba hapa ndipo patakiwapo, umegonga, au Waswahili kwambia umegonga ndipo, hapa ndipo ulipopagonga ndipo, basi shikamana napo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.